Ladies and gentlemen, Ganga Soka hapa na hii ni Big Sport Africa. Karibu ndani ya jamvi letu la michezo. Tupo World Cup. Timu zimecheza, zingine zimepigwa, zile ambazo mlidhania zita qualify haziwezi qualify. Kuna zingine hata hazijashinda game moja, zimepigwa game zote. Anyway, Mganga Soka anapendeza na wengine anapendeza vile vile. Kumbuka kwamba Legit Jersey Hub Utawala, jamani, wanafanya kazi nzuri, wanasema watu lazima wang'are. Tazama watu ambao wanataka kupiga wengine vile wanakaa vizuri. Wale watu ambao mmepigwa vile vile, msiogope, jezi za timu zenyu bado ziko. Kama ni mtu wa Senegal usiogope jamani. Kama ni mtu wa ile timu nyingine ilipigwa ngapi, usiogope, tokea, manake the World Cup is big. Legit Jersey Hub Utawala anasema lazima mambo yaonekane. Vile vile tuna show moja konki zaidi ambayo tumeitoa. Show tumefanya na Papa Freddy Arocho. Wanamuita Twiga. Anazungumzia masuala ya soka. Kwa hivyo fika Big Sport Africa, nafikiri link itawekwa hapo juu. Fika Big Sport Africa, tazama usikie Arocho anasema ana lipi la kusema na anaona nini, manake kama Twiga anaona pale ambapo wengine hawaoni. Mganga wa soka kila siku, twende nalo. Ladies and gentlemen, Spain yake Lamine Yamal itakuwa inacheza na Portugal yake ya watu ambao unajua Portugal ni timu ya watu ambao wanajielewa, timu ambayo iko na the greatest of all time. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, najua kuna watu wako na roho mbaya wanataka kusema tofauti. Samana je, wewe ni mtu ya Spain.
Yeah. Spain.
Kabla hujaondoka, nataka useme kitu. I want you to give your last words.
Kabla sijaondoka studio.
Kabla hujaondoka.
Kabla sijaondoka studio.
Ah, si nilikwambia ukasema studio. Kabla hujaondoka, say your last words.
Kabla sijaondoka studio.
Unaona je game?
Spain vs Portugal. Kwanza ukumbuke that ujue that Spain bado hatuja concede hii World Cup.
Mhm.
Bado hatuja concede. Alafu pia hii game tunakuja ku revenge. I think our mission is ku revenge
What are you coming to revenge for?
Euro.
about ile Nations League.
Mm.
Oh.
Kuna mahali mtu aliangukia kwa tu penalty akatupiga.
Ah.
So sahii sasa on this world stage we are going to revenge.
Mm.
Ni game itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwa Portugal. Si eti itakuwa ngumu kwa Spain. But ni game pia itakuwa entertaining. Juu Portugal is our opponent.
What do you think mnaweza shindia Portugal kama Spain?
I think tutadominate.
What do you think mko nayo na mtashindia Spain? Yenye Spain mtashindia Portugal, yenye Portugal mnaona wako down mtawashinda nayo.
We have been scoring. Tuna create chance na tunazifunga.
Aha.
I think after ile game ya Cape Verde, ile game tulidraw na Cape Verde, Spain walikaa chini na wakalearn na kuna vitu mbili tatu zilichange kwa team. Ukiangalia sasa creativity iko juu sana. Yamal pia ako sawa. Ukiangalia pia physical fitness yake sasa ako sawa, mentally ako sawa. So kuna hizo moments zenye I think ikiumana pia Yamal anaweza beba timu. Cristiano sidhani. Cristiano.
Eddie, nimemsikiza Samana J ameongea ambayo Cristiano Ronaldo jamani, lakini ni sawa.
Mhm.
Nimemsikiza Samana J na nataka nikuulize swali na usijaribu kujibu kama mtu wa Messi.
Aha. Aha.
Nataka ujibu kama mtu ambaye ameona hizi timu mbili vile zinacheza. Ingawaje najua una uhusiano na hiyo timu inacheza.
Kama mtu anajua ball. Aha.
Ukiangalia hii timu yake ambayo anacheza, nafikiri tangu kombe la dunia lianze, the toughest opponent ameface ni Cape Verde.
Mm.
Hawa ilikuwa group stage.
Mm. Mm.
From there then come face another tough opponent. You look at their team, you realize amesema ile kitu ambayo itafanya ashinde Portugal, it's because they have been scoring.
Mm. Mm.
But on the other side Portugal games haija create haijafunga na games ime create imefanya nini? Imefunga. Do you think experience is something that inaweza sumbua hawa Spain kidogo or just because wako na vijana wadogo they'll pass through Portugal as easy as possible?
Kenye mi naona Spain wakiwork on vizuri ni watapiga Portugal ni kuwa clinical.
Mhm. Mhm.
Wakiwa clinical, unaona kama hii game imepita hii Oyarzabal amepiga bao mbili.
Mhm.
Ni game yenye wali create a lot. Yamal alikuwa na get machance, ana cut in, anapiga ball mob haziko on target sana, but alikuwa anatry sana kusumbua.
Mhm.
But then ukicheki penye bao zimetoka side ya Cucurella. Cucurella alipiga assist mbili, Oyarzabal akaeka bao mbili. So ni kitu yenye naona Spain wakiwork on their clinicality, Yamal asi quote unquote asi overdo. Akate aeke pass waeke watanenia. But then pia Portugal si timu ya kurule out. Ni timu yenye Wanaweza break kwa counter juu Spain obviously kila mtu anajua, hata Portugal wenyewe wanajua wakiingia hiyo game wataingia hiyo game kwenda kupossess. Hiyo ni style yao ya ball. So wakipossess tu wafanye blunder kunini na ile pesa yenye Portugal wako nayo mbele. Wakilala huko hivyo nyuma kina Pedro Porro, kina Cubarsí, kina nani, wakilala ni game yenye counter inaweza sumbua Spain. So wakigame, acha nimalize, sorry. Wakigame ni kule mbele wako clinical enough, but then wasisahau kuwa Portugal ni timu inaweza break kwa counter vibaya sana ikawatandika.
Maliza.
Ni mada.
Okay. Prince, two theories of football zitakuwa zinapatana. There is one team who believes they are playing Barcelona football, that is tiki-taka, and there's another team which plays here there football, transition football, kila kitu mixture, vitu mingi. There is one team iko na very young team, there is another team iko na very experienced team. There is one team iko na a very good attacking front, there is another team iko na prospect of an attacking team. What do you look at it? How do you look at that game?
I think for me nitakuwa more of a tactical than kukua general, because ukiangalia hizi timu mbili, first of all, for me Portugal haijafikia expectations watu walikuwa nayo kwa hii World Cup, especially with Bruno Fernandes, Vitinha and João Neves in the midfield. They're not playing the role yenye walikuwa wanacheza in their club football. When you look at a player like Vitinha, I've not seen Vitinha wa PSG kwa Portugal. I've not seen the Bruno Fernandes wa Manchester United at Portugal. And I think that is one of the things zenye zitawa cost wakienda kwa hii game ya against Spain, because ukiangalia Spain game yao ya kwanza walicheza na three midfielders, Fabian Ruiz, Rodri na Pedri, but haiku work out, na kocha aka notice that these three hawezi cheza pamoja.
Rodri.
Ikabidi amedrop nani?
Fabian
Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz.
So the midfield ya Spain iko compact and these people wanaweza piga passes mingi kwa midfield. And one thing nimenotice na Portugal is ukisha disorient midfield yao, ushawamaliza, because their defense iko 50-50. Mtu kama Joao Cancelo ni mzuri, lakini akishapanda kurudi ni ngumu. Na ukiangalia backline ya Spain, like mtu kama Cucurella na Pedro Porro, 1v1 hawezi watoka rahisi. So in as much as Portugal inaweza wapiga na counter attacks, they can, yes, it's possible, but it will take something special from Portugal, because Ronaldo doesn't fight for the ball. Yeye pressing yake ni different. Ukiangalia, for example, mtu kama vile Dembele ama siku hizi naona Mbappe ana press, is not the same way Ronaldo does it. Na hiyo sasa Ronaldo kukua free ita allow defense ya, because Spain kutoka kwa defense they can build up, wanaweza piga hizo passes. But one strength ya Portugal ni wide players, especially Rafael Leao. Ukiangalia Leao mwenye amecheza na Croatia, that was a different kind of a player. So if Portugal inataka kuwin hii game, the one advantage yenye nafaa itumie ni their wide players, because Spain ikianza kuinvert Cucurella, ikianza kuingiza nani, they leave spaces, wanacheza na back three. Na back three kuexpose ni rahisi, and that is now to mean Ronaldo akuwe clinical, because nowadays Ronaldo is not clinical. Like anaweza pata chance open akose kufunga. Na one thing about Spain is huyu striker wa Spain anaitwa nani?
Oyarzabal.
Oyarzabal. That guy anaweza pata chance moja na afunge bao moja. That is the difference makers in the game. So I think for me it's kind of 50-50, but I lean more towards Spain because they are orderly, hawaja concede goal, and then when they are playing you can see their structure, you can see their system. But Portugal bado wako na weaknesses hapa na pale.
Prince, Samana J na Eddie.
Yeah.
Nimewasikiza mkizungumza and there are several things that stand up. Number one, I feel like you people maybe you enjoy so much of the football that Spain plays. Number two, maybe you're not lucky to have watched the Portugal team for some time. And I want Ngoja kwanza.
Kwa sababu wewe ni fan wa Portugal.
Ngoja kwanza.
Tuko lucky aje.
And I want us to be very accurate and very detailed with this thing because Portugal, Spain, I want to give you two games, the previous two games those people have played. I'm taking you to the final where Portugal won, sindio? I'm taking you to the other one where Cristiano alipiga hat-trick. Brother, the Spain team you are talking about played a very good game. Played a very good game. Spain ilicheza kushoto, inatoa mpira huku inapeleka huku. Inatoa huku inapeleka huku. But at the end of the day, Portugal won.
That Portugal team that won from ile 3, ile Ronaldo akipiga hat-trick, wachezaji ambao angali kwa team mpaka saizi wako more than 5. As we speak, going into that game ya Spain Portugal, Cristiano Ronaldo, people have criticized him, they're saying this, this and that. But now you need to remember, this player has been like that tangu aanze kucheza. Ronaldo has not been Messi tangu aanze kucheza. He has been Ronaldo who he is. Hajakuwa tu mtu wa kumark, hivyo ndiye amekuanga. So today when you talk, because I feel like you people trash talking, nimesikia, unajua mimi ni mganga wa soka.
Wewe sema wewe ni fan wa Portugal.
Mimi ni mganga wa soka. Ngoja, ni sawa.
Sema
Wewe unatetea timu yako.
Ni sawa.
Sema wewe ni fan.
Ni sawa. Ni sawa. Wacha tuseme naitetea, lakini na haki kwa sababu vile nimesikia mkizungumza hapo wote watatu. You have analyzed Spain as a team. I have heard none of you speaking about Portugal.
Now,
I have not, ngoja, Prince alizungumza kitu hapa akasema game ya last game wakati coach aliona Spain imecheza alibadilisha. He has not mentioned wakati Portugal ilicheza coach alibadilisha, alitoa piga subs kwa midfield Spain.
now, in fact,
Prince, ngoja. Ngoja kwanza. Mganga anazungumza. Prince, kabla hujasema maana yake najua utasahau, sitaki usahau. Let me tell you one thing, then you say what you're saying so that msiseme oh mganga ana. Portugal, the previous game they played, when a sub was made in the midfield, wakabadilisha wakatoa kina Bruno, Portugal was very volatile. It was moving. So when you analyze both of them, and that's why I said let us be accurate and detailed. Let us tukisema Oyarzabal anacheza namba gani, position yake ni gani?
Okay.
Naturally.
10.
Asante.
Number 10.
He's not a number 9. Unajua the maana nawasikiza hapa mkizungumza, nimwambie you have analyzed Spain so much and that is very good. But also analyze the opponent because I feel we might end up in a point where mtu anaweza trash talk Argentina because hapendi Messi, ama mtu anaweza trash talk Portugal because hapendi Ronaldo. Kazi kwako.
Now, mimi sijaegemea upande moja. When you're talking about a team like Portugal, Portugal iko na the best player in the world. Only that Messi is not from this world. But ukiangalia one thing I'm talking more about Spain.
But Portugal is playing against Spain, not Argentina.
No, I was just making it clear. I was clarifying something. So, one thing coach wa Spain amefanya ni, one, he has mixed youth and experience.
Yeah, true.
Ukiangalia like a player like Pau Cubarsi in that defense is not like Renato Veiga in Portugal's defense.
How old is Renato Veiga?
He's 20, 21.
Bana Prince. Endelea.
He's 21.
Endelea tunasema.
He's very young.
Yeah, very young, 21 years. And number two, one thing I also said ni coach wa Portugal ana take chances when it's late because yeye anaheshimu majina. Unaona hizo subs zenye alifanya kwa game unasema hizo alifanya subs nne mara moja na zika change game. At that point, that is how yeye anafaa command team, but hiyo ni kitu bado inamsumbua. He's respecting names. Ukiangalia team, kuna teams kama France, ukiangalia hata team kama hiyo Spain, kuna majina kubwa kwa kiti lakini wako kiti. Mtu akiambiwa Rayan Cherki France anakaa kiti hata amini. But sasa yeye ameamini majina. There is a player in a Portugal team anaitwa Samu Costa. Namjua?
Nataka acheze mbele ya nani?
Samu Costa anaweza cheza mbele ya Joao Neves. Sasa kivyako wewe utaprefer Joao Neves kwa nini? Anacheza PSG. Ameshinda Champions League. But ukiangalia stats, Samu Costa has a better game than Joao Neves. But sasa kocha anaheshimu jina ya nani? Ya Joao Neves.
Yeah, Neves.
That is the problem that will kill Portugal. Ukiangalia Spain akifanya substitution, aletangi watu wenye una expect wakoe kwa hiyo game. Atakuletea Ferran Torres. Ferran Torres mbele ya goli atauza mabao, but creating spaces for someone to run into, he's very creative. So hiyo creativity yenye inaongelea Spain, Portugal haina, kwa sababu Portugal kitu ingine nimenotice na wao ni kila mtu anataka kucheza kujionyesha yeye ndo boss wa team.
Asante. Eddie, umemsikiza vile amezungumza. Amesema kwamba amepeana hata statistics akasema za Sam Costa. Nataka kuchukulia hapo and I want you kuchukulia hapo kukumbuka kwamba David Raya stats wise ako ahead of Unai, but Unai stats ahead of him.
Unai Simon.
So whatever he's saying, he needs to apply it on the other side. Chukulia hapo.
Oh, unadai ni kusema nini kwanza exactly?
Amezungumza, wewe umesikiza. Unajua ulipozungumza ulizungumzia Spain. Now we are talking football on how you look on both, because both teams ni midfield teams. Spain is a midfield team.
No, Spain, acha mganga wa soka, mganga wa soka.
Portugal is a midfield team. The only difference is Spain na build ball from behind.
Spain sio midfield team. Spain build up yao inaanza defense mpaka attack na wanaweza rudisha mpira defense na waanze tena. Portugal Wako na strength tofauti. Wacha sasa ni analyze Portugal kwa sababu nadhania na analyze Spain peke yake.
Spain, yeah.
Portugal wako na strength tatu. Number one, Ronaldo. Ronaldo, if you feed him the ball, like for example, unaona vile Argentina inafanyia Messi. Ronaldo, kila mtu akae chini kwa timu aseme, aya, kila mpira ifikie Ronaldo. Ronaldo will score for you. He'll win matches for you. But hiyo ndo kitu ya kwanza wajafanya. Number two, midfield. Ukiweka two defensive midfielders wazuri, naambia Bruno Fernandes, usikuje huku, kaa hapo 10. Bruno will win matches for you. Number three, wide players, Nuno Mendes, Joao Cancelo. Those are killers wa game. I think uliona free kick Nuno Mendes alicheza wakati kila mtu ana expect Ronaldo acheze. So this team has strength. Si ati tunaongelea ni kama team yenye ni yenye team Spain itakuja tu kupitia. In the last two meetings, Portugal have won. So we cannot rule it out. But
So Prince, when you say Portugal is a midfield team, what do you mean?
Okay, it's technically is a midfield team because they have among the best midfielders in the world who people are looking at, but they are not performing to that level.
Thank you. Thank you.
That is the problem. Wakati wangekuwa wanafika ile level ya unaangalia Vitinha, unaona Vitinha anakwanga PSG ama huu Bruno wa Manchester United.
Bruno kwa Manchester. Juu sahii Bruno kuna assist moja na Manchester, angalia alibreak record.
Unaona, that is the difference yenye inafanya tunaangalia Portugal tuko like it's not meeting the standards or the expectations of the people. But that doesn't mean that wakienda kucheza na Spain, Spain iko na advantage. This is a game of football. Kocha anaweza kaa chini akawaambia tulikosea hapa na hapa na hapa na hapa, and kwa hii game tunaenda kufanya hii na hii na hii, and then all of a sudden everything changes. But before you break down Spain in terms of their structure and style of play, utahitaji something special na inahitaji sa individual players, and that is where Portugal are good. When you talk of individual performances, game kama hiyo unaweza umesema 2018 Ronaldo akifunga hat-trick. Hiyo game kila mtu alikuwa average, lakini Ronaldo alistand out if you watch that game very well. Hii game ya juzi, midfield ya Portugal ili stand out. So Portugal inaweza pinpoint something and then it na stick kwa hiyo. Mtapiga mpira yote lakini hao wamekaa nyuma. When they hurt you is once and they're done. But for Spain it's very unpredictable to go into a certain area useme Lamine peke yake ata decide matches, because even without Lamine, Spain are still performing. Lakini sasa mi husema toa Ronaldo kwa hiyo team, eka Gonzalo Ramos, everything will change.
Hapo umesema te Ronaldo. Acha nikutoe kwanza. Endelea, Eddie.
Mi shida yangu na Portugal ni Pedro Neto. Pedro Neto ni player hata akiwa Chelsea ni player mwenye kuna phrase wasee hutumia sana football Twitter, wasee husema kuna wale maplayer wenye wame master art ya kulook busy. Yeye ni msee utamwona ako pale ata dribble akuje hivi arudi hivi adribble arudi hivi, aki lose ball ndio hivyo utamwona tena. So mi na expect going to this game msee ka Pedro Neto asianzishe hiyo game.
Unasema ukweli. I have a question to you. For the last hata tukiwa offline, I've heard you saying that thing you have just said right now. And now I think it's good. Tazama hapa. Nataka to clarify things. Unajua ni vizuri tukiongea mpira, tunaongea mpira. Where do you think Portugal as a team are better wise in terms of playing and what dictates their play?
Flanks zao. Kucheza na flanks zao. Midfield yao bado haija click.
I think tunaona mpira tofauti.
Sikiza, midfield yao haija click. Huwezi compare na midfield ya Spain venye imeclick. Wale ni wase wamekuwa wakicheza ndo pia pale pale kwa Raya na Simon, Unai Simon waliniuliza kuhusu mbona Raya anzagi juu ile coach De La Fuente ameona kuna chemistry tayari ishabuildiwa tayari kuanzia nyuma mpaka mbele. So changes that I make ni changes very less unless kuna msee amepata injury. Ona kama msee kama Nico Williams amekuwa off form sana juu ya injury na manini. That's why Baena anaanza.
Eddie,
So chemistry nani wako nayo Spain midfield si chemistry, si same chemistry na Portugal midfield. So strength za Portugal nakubaliana na nio kwa flanks zao ndo penye strength yao ina lie.
I think right now tunadanganyana hapa mimi na wewe, because from where I sit, Bruno Fernandes coming into the World Cup is the best player I think EPL we have had with whatever he has done.
Sawa, eh.
Replication yake ndiyo hajafanya World Cup, which is allowed in a way. It happens to players. Vitinha, Joao Neves, they are coming from a very good team with very good success, which is expected wakikuja World Cup wa produce. And that is why when he says about akileta aspect ya mtu mwingine ndani yake, It is being cancelled out. On the wings, ukiangalia games Portugal amecheza, sidhani kama kuna player ameanza game zote tatu kwa wings, apart from maybe Ronaldo na ameanza katikati. Because Rafael Leao hakuanza game ya kwanza. Along there amekuja akakuwa fielded in. Joao Felix alikuja along there akaletwa. Hakukuwepo. Then it tells you there is something the coach wants that is not there. So then you bring in Pedro Neto, which is allowed, ndio? So let us talk about Pedro Neto. Pedro Neto hajacheza kila game. Zile game zenye Portugal hawakushinda. Kama wakati nani amecheza, Joao Felix amecheza na akacheza na alianza Rafael Leao, si ndio? Alafu Ronaldo katikati. You want to tell me again Portugal did not win because of Pedro Neto? No, because from where I sit, I believe the midfield issue Portugal have had as a team. We have had as a team because I'm a Portugal fan. And that's why sometimes nasikiza you say things about us, then I feel like maybe it's because you are allowed to say because maybe we get watch for some time. But then you watch as you realize maybe even the best players we have, tuko na best players defensive wise more than even midfielders, apart from kutoka kina Bruno Fernandes moja moja. Because on the defense line, you come, you find somebody like ukijana wa PSG, Nuno, very good. I can argue kwa midfield yetu then kama kuna mtu na feel maybe Bruno kidogo, but different players because mmoja ni attacking, mwingine ni defender, so we can't argue it out. You'll come on the other side, you find Joao Cancelo. Pure proven talent. Cancelo umemwona, you have seen him at the best stage possible. Ruben Dias katikati. Great one. Renato Veiga is another one. He brings in something different, but because he has not been tested on the bigger stage, akiwa Chelsea pia kukaa sana.
Akaenda Juventus.
We'll argue about him na tuseme ish ish. On the Spain team, that I hear you people, team ya Samana J, kabla sijakuja kwako Samana J. I can argue and say I think Spain have got the best players in the midfield kuliko defense line yao, because kwa defense line yao naweza, I know it's a tricky one to compare, but I'm just saying something, you try to get something out of it. Defense line yao ukiangalia maybe Cucurella is better. Alafu huyo Porro, I see people really rate him so high, but in my view, I've usually seen a very different player in him. And then maybe and I've seen him, nimemwona kwa Premier League, and how I've seen him kwa Premier League is a very different player.
Which type of player have you been seeing him? Spurs are Spurs, endelea.
But I think
And that's why sijataka kuongelea hiyo.
Spurs na Porro Spain.
Might be different. That is true. Watu tunacheza nao can determine who you are. And that's why I said Spain as a team, I think nilisema, I said something na kuna kitu nikaongeza before interrupt, kuna kitu nilisema it's a midfield team, but they build from behind. That is one thing teams are Spain. I think it's in Spain as a league and everything. It's something they have it. Something that watu wengine hawana. And that's why I told you there are theories of football meeting. Kuna watu wanacheza tu mpira ingine yenye haieleweki, alafu kuna wengine wanacheza mpira iko structured. Tunajua ikitoka hapa itaenda pale. Samana J, Spain yako atakuwa anacheza. You're playing against a Portugal team. Roberto Martinez, kocha wa Portugal, kabla hajakuja Portugal alikuwa Belgium. Tangu atoke Belgium, for your information, I think this is the farthest stage Belgium wamejikaza, si ndio? Hawajakuwa Belgium, hawajakuwa wamekuwa wakizuasua sana.
Tangu atoke.
And however bad you people might term him to be, how do you look at that game?
I think nilikuwa nimeongelea Spain kidogo, wacha niongelee Portugal sasa.
Exactly. Nataka sasa tuongee bora.
Yeah. Wacha niongelee Portugal kidogo. Portugal hadi saa hii hapo mbele hakuna player amekuwa akianza hizo game. Hakuna player amekuwa hata hadi saa hii apart from tu Ronaldo, hiyo front yao hakuna mtu ako sure ataanza game. So I think pia hiyo lack of consistent. Juu hadi coach saa hii hajui ataanza na nani, nani atakaa kiti. Unaona pia inasumbua. Juu kama hujacheza game kama mbili tatu hivi, sidhani kama hiyo rhythm ya team Spain. Na muongelea Pedro Neto. Pedro Neto, I think coach akitaka kuwin hiyo game ya Spain, I think the best thing anaweza fanya ni kudrop Pedro Neto and then mtu kama Conceição.
What do you think Conceição can bring to the team against your game yenye Neto ataleta?
Conceição creativity yake iko juu. Pedro Neto unajua ni ule tu mtu hardworking lakini hayuko smart.
And the direction ya Conceição iko way better than
Bana, watu wa Chelsea wanaangalia show bwana, wanasikia.
Mimi ni wa Chelsea pia.
No,
Mimi ni wa Chelsea.
Sikudanganyi.
But mimi niko na different opinion na wao.
I know we'll come there. Wacha tumalize hapo, tukuje hapo kwa mtu wa Chelsea tuchukue hapo. Tumalize hapo twende pale.
Conceição akiletwa kwa team, I think Conceição aanze wing moja, Leao, Ronaldo katikati. Then hii midfield ya Portugal, issue yao kubwa imekuwa kupeleka ball mbele. Wanakaa na ball but hiyo ball ifiki.
Cristiano.
Kuna mtu hapo katikati.
So ukiangalia Bruno naweza sema from ile game ya kwanza, ukimwangalia mentality yake, hata ukimwangalia body language yake, ni kama ni player, I feel ni kama hayuko too ready for, ni kama kuna kitu inamsumbua. Juu hii boli inachezwa, boli mingi kwa Portugal inachezwa na Neves na Vitinha.
No, I think you just need to look at that camera. Ambia mashabiki wa Bruno Fernandes kitu oh, hapa.
Hiyo hapo.
Waambie tu kweli ni kwamba at Portugal Cristiano Ronaldo is the GOAT. He's not Bruno Fernandes. He's in Manchester and Portugal. You just need to tell him the truth. Unajua zingine nzuri tunaambiana ukweli.
Unajua Chris, nani, Bruno pia ameanza kuwa na ile tabia, nadhani ile tabia pale nini pale Old Trafford, sijui nini, sijui kama kuna kapanya kalimua pale Old Trafford, but pale Portugal lazima utafute ball.
Yeye ndo kiongozi wa timu.
Mtu ako allowed kutembea ni Cristiano. Hiyo Cristiano huyo ndo ataletewa ball.
Because he's old.
Lakini wewe utatafuta ball. But sasa Bruno ameanza kujiona kama ni star fulani juu hii record ali break. I think hata mimi nikiona amedropiwa kwa bench sitakuwa surprised. Juu ile expectation tulikuwa nayo kwa hii World Cup hajameet hadi saa hii.
Kwanzia tuanze hii show. For the first time nimesikia ukiongea mpira. Because the problem we are having as a Portugal team actually ni Bruno Fernandes na midfield yetu. Kabla Prince aseme kitu, I want to say this. Na hii ni hata producer wangu ameisema hapa severally. When Portugal, Bruno is having a bad day in office, Portugal is having a bad day in office. When he is having a good day in office, they are having a good day in office. So you don't sit here and tell me our problem as Portugal is the wing, it is the midfield. Take over, mzazi.
Now, vitu kadha. Ya kwanza mmesema Pedro Neto adropiwe for Conceição.
Na si mimi, ni huyu.
Mimi ndo nimesema.
Oh, na
Na mimi na agree.
Yeah.
Ah, we agree.
yeah,
Now, I think okay, acha niseme hii from a coach perspective, ingawa mimi sijafika vile viwango.
Sema wewe ni coming coach, sema, zungumza.
When you're looking at a team, unaangalia mtu mwenye anaweza kusaidia defensively and attacking wise.
Offensive.
Ukiangalia output ya Pedro Neto attacking is not good. But when you look at him defensively, he can do more than Conceição.
True.
So, and when you're looking at this Spain team, speed wise, I think Pedro Neto na Conceição, they can do the same thing.
Yeah, but nani ako faster a bit.
Conceição is a little bit faster.
Conceição.
Yes. But ukiangalia the way Pedro Neto hucheza defensively is more better than Conceição. So if you're playing against a team yenye ina retain mpira more, you need someone who can help you defensively.
Sit back na kudefend.
That is number one. Number two, kumwongelea Bruno, I was telling one of my friends, nikamwambia hii Portugal inaweza amua kucheza 3-4-2-1. Cheza na back 3, tumia, kuna player mzuri Portugal anaitwa Ruben Neves. Kwa nini hatumiki? Wewe kama mtu wa Portugal, kwa nini hamtumii? I prefer you use Vitinha and Ruben Neves. Ruben Neves, I love him because of two things. Number one, Ruben Neves is always direct. Club football is not national team football. Ukiangalia the retention rate ya players wa PSG wakiwa wanacheza PSG na vile wanacheza Portugal ni tofauti.
Different,
And nimenotice hiyo kwa sababu ya kuwatch France. Dembele akicheza France na akicheza PSG ni watu wawili tofauti.
G.
The speed he uses kucheza ama the way he links up. Ukiangalia Dembele akiwa PSG anakaa mbele, anawafinya huko mbele. Akiwa France utamwona ako midfield, ameenda attack, ameenda wide.
Ball.
So hiyo movement ameelewa teammates anacheza na wao. Vitinha na João Neves hawajaelewa ya kwamba hawako PSG. They want still to build up to kucheza hizo gonga gonga mingi. I feel like they need someone who can push the ball more, and that can be a different version of a player playing with either Vitinha and João Neves. That's why I said coach wa Portugal hafai kuheshimu majina. Hafai kuheshimu ya kuwa huyu ametoka PSG anafaa aanze game. And then looking at it also, wamecheza game zaidi wakiwa huko. So dropping them, unakaa hivi unaangalia, it's allowed hata kufanya sub at 30 minutes.
Am I allowed to say something?
Uh-huh.
I think you have got something you're saying, but you're framing it the wrong way. The biggest problem I think we have as a team is coach. Not because anaheshimu majina, because I think we have got an average coach. Na ni kitu mafans wengi wa Portugal wanajua. But sasa pia kuna vitu nafaa mwelewe as fans tunaweza zungumza but hatuwezi amua who
Anataka.
Mganga, acha nikurekebisha kidogo kama hiyo inaruhusiwa.
starts and who doesn't start.
Ukiangalia France game yao ya kwanza, first lineup, walirealize Desire Doue ni mzuri, lakini kwa hii structure tunacheza Hata function vizuri. Walifanya nini? Wakamleta Barcola. Barcola PSG alikuwa anakaa kiti, nani acheze? Desire Doue acheze. Kwa nini? Huyo nikisema anaheshimu majina ni kwa sababu he's looking at the performances of these players kutoka club. And ukiangalia hata substitution zake, kuna players Portugal hawajaguza uwanja kabisa bado. But ukiangalia timu zingine vile zinafanya from the word go, the first two games coach ana realize this our player wawili watatu hawatacheza pamoja. Same with Spain, we talked of their midfield. Walicheza na midfield of three, wakarealize Dani Olmo ako creative more than Fabian Ruiz, wakamdrop. So each team from the first 2-3 games walilearn kitu yenye Portugal bado hawajalearn.
Hataki kulearn.
Hajalearn bado. So hiyo itamcost.
So I have a question to you.
Yeah.
Now that tumeongelea Spain yako, don't you think as things sit, goalkeeper wa Arsenal, David Raya, deserves even a simple game?
Now,
because as pale tunaenda, it's where you keep your number ones to remain. So sidhani kama kuna pale ataanza. But if statistics judge me right, acha nizungumze kama Wigadis kidogo. If statistics judge me right, he is supposed to start.
Now, let me tell you why David Raya is not even the second choice goalkeeper of Spain.
Mtetee, mtetee. Sasa unatetea, tetea.
Number one is Spain value players who play more in their league than outside their league, unless you are outperforming yourself like Rodri.
Do you think that is a valid reason?
Yes.
You think that's a valid reason?
Structure of play, number one. David Raya, one weakness ya David Raya as a goalkeeper is a top goalkeeper. I can rank him among the best in the world right now. Lakini one weakness yenye anayo, yenye Spain hawezi kuruhusu, ni ball playing goalkeeper.
From behind.
That is a weakness David Raya has. How many times tumemwona akifanya blunder Arsenal, kupiga pass tu hapo na defense? That is a weakness. And kama umemjua De La Fuente, unakumbuka Spain ikicheza na Egypt friendly. David Raya alifanya mistake dakika ya ngapi? 37. Half time alipigwa sub. De La Fuente doesn't allow room for errors. Same same ndakwambia kumuhusu Nico Williams. Every person ali expect Nico Williams, Lamine Yamal, that is the attacking forward ya Spain.
Spain.
Nico Williams ako wapi?
Bench.
Hatumsikii. Na si ati ako na injury, he is fully fit. So one thing I love about De La Fuente is he doesn't caress your ego.
Ako in charge of the team.
Wewe ndo wewe umekuwa una perform kwa club. Pedro Porro umesema akiwa Tottenham
Ni bure.
Ni bure au ni player mwenye aurate, lakini akifika Spain, De La Fuente anamuona kama this is the best right back I have. Kuna option ingine pale, jamaa ameperform vizuri, lakini ako wapi? Kiti. As a coach you have to show that you're the boss of the team, and that is what they are doing. Ukimwongelea David Raya, I can see him as a third choice at Spain, because Joan Garcia for me is ahead of David Raya in terms of ball playing, which is the key thing.
Na style ya De La Fuente.
Yeah, na style ya De La Fuente. And then talking of Portugal, Roberto Martinez haja command team bado. That team is still ahead of him in one way or the other. So hiyo ndo kitu itasumbua Portugal. But still, Portugal still have a chance. This is football. We cannot say ati Spain will outshine them.
In short, Martinez ni average.
And that's what I told you. I told you that. But it doesn't mean haja command respect. Either way, mtazamaji wa Big Sport, tumesema mingi sana. Mimi kuna kitu napenda. Nimekaa na wangwana watatu hapa ambao wamezungumza. Siku ya kilio inapokuja, vile niliwaambia the last times we met, walienda nyumbani. Tena nawaambia, kwanza huyo katikati najua nimegundua timu zake zote zimebaki moja. Tena wanaenda hiyo Lamine Yamal anabeba, go back home, they will go back, na tutakuwa hapa hapa. Hapa hapa.
Atakuwa hapa. Atakuwa hapa.
Humu humu. Humu humu. Papa hapa. Tukikumbushana vile niliwaambia, wakasema oh, mara we play from the back, David Raya can make mistakes. It is okay. Si wako hapa. Sisi tuko hapa. Itaeleweka ama namna gani?
Kitaeleweka.
Lazima ikae vile iko. Otherwise unaona mkifunga ngapi?
Spain, Portugal, 3-2.
3-2.
Spain, eh.
Ushajua tunawafunga.
Tutaconcede hiyo game.
Mimi unajua niko na bao zetu. Wewe umesema mimi niko na zetu. Zamana Jay?
Spain itapiga Portugal 1-0.
1-0.
Yeah.
Wewe ni muoga bwana. Sasa anacheza safe. Uzuri ya jezi. Uzuri unajua uzuri ya jezi. Uzuri ndio wachezaji wanacheza. Tunawafunga tu mingi. Prince.
Yeah.
Maliza basi.
That game Spain atashinda 3-1.
Okay.
Yes.
Bao ni tatu.
Oh. Kama mganga wa soka Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nataka niseme hivi. Yule ambaye hakuona urembo wa mama yako, siku moja ataona baba yako alipoteza ng'ombe alipopeleka kwa kina mama yako. Hawa wenzangu ni mashabiki wa Uhispania. Na nitawaambia utamu wa nyuki ni mkuki wake. Asali yanayo lakini lazima mkuki ule. Spain analala magoli matatu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. And in that game, by the way, the greatest player of all time Cristiano Ronaldo will score at least 2 if not 3.
Kwa 3 Ngapi ngapi umesema wewe?
Hii ni Big Sport Africa. Asi mimi hamunifungi, cha nyinyi mnakubali mnafungwa. Mimi nawapiga tatu. Nyinyi kufunga nyinyi mmefunga hapa. Hakuna kunifunga, mnanifunga.
Kama Kongo anakufunga, sisi
Wewe ulishindwa kufunga Cape Verde, wewe utanifunga aje mimi?
Okay, bado umeionaje wewe? Lakini maliza show.
This is Big Sport Africa na katika mitandao yetu ya kijamii ni Big Sport Africa Facebook, Big Sport Africa YouTube, Big Sport Africa TikTok, at Big Sport Africa ni Twitter ama X, na vilevile kuna video tumeachilia na interview moja moja sana na Papa Freddy, si Ambani, Freddy Arocho. Mfike pale muangalie, msikize mzee anasema nini, manake hii ni Big Sport Africa, hii ni mbingu ya tatu, hii ndio nyumba ya kandanda hapa nchini Kenya. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi naitwa Mganga wa Soka, huyu ni Eddie Bwa Mdogo, Eddie Oliech,
Eddie Oliech.
Samwana J.
Super Prince.
Hadi wakati mwingine tena, hii ni Big Sport Africa. Adios.